Nyota wa mitandao ya kijamii na television Kim Kardashian ni miongoni mwa watu watatu maarufu wanaotajwa katika mashtaka yanayoendelea ya watu waliowekeza pesa zao katika kampuni ya sarafu za kidijitali inayofahamika kama Indomax na kupoteza pesa zao. Watu wengine wanaoshtakiwa ni pamoja na mwanandondi Floyd Mayweather na mchezaji wa mpira wa kikapu Paul na wabunifu wa mfumo wa malipo ya pesa za kidijitali. Nyaraka za kesi hiyo zinadai kwamba watu maarufu wanashikiliwa na Indomax kuwawakilisha kimakosa na kuuza pesa zao kidijitali. Indomax imesema haina uhusiano wowote wa kisheria ama kibiashara na pesa zilizouzwa katika mfumo wa pesa za kidijitali chini ya jina la Ethereum, hivyo kesi bado inaendelea. Sasa hii ni taarifa ambayo inatokea pale Marekani, hakika imestua nyoyo za watu wengi sana, kama hivyo ambavyo unasikia Kim Kardashian, Floyd Mayweather wako ndani na wanahusika katika hii kesi kutokana na hilo kampuni ambalo linahusika na mambo ya kuchezesha shilingi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.